Qur'ani yatuambia, Allah asema wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usiwahuzunikie hao makafiri, hayo wanayoyafanya mabaya yasikupe dhiki Muhammad, wala usiwe na dhiki kwa vitimbi wanavyovifanya. Ni kwamba Mtume alikuwa akiumia anapomuona mtu hajaifikia kheri hii ya imani. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, wakaona jeneza lapita. Kuna riwaya mbili. Riwaya ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, wale maswahaba akamwambia, jitu majusi lile si Muislamu. Akasema, pamoja kuwa si Muislamu, illa nafsa, madamu ni roho lazima niipe heshima. Sallu ala habibikum. Si dini ya vichwa vya watu ili kafiri. Hii ni dini ya Allah na aliyeletwa ni kiumbe mstaarabu. Akawaambia kama si Muislamu lakini ni roho ile imetoka, lazima niipe heshima. Akasimama kwa ajili ya jeneza lile. Lakini kulipatikana pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita jeneza kando kule, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni ya nani ile? Akaambia, la ya Rasulullah, yule ni Myahudi, Yahudiyun tuufi, Myahudi amekufa. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalia. Wakashangaa masahaba, mbona alia? Akalia, alafu Mtume akasema, qad aflatani ila nar, na huzunika yule ameniponyoka enda motoni. Sisi hutaka kutoana saa kwenye Uislamu, kumtia mtu motoni kwa nguvu. Rasulullah amekufa jikafiri hili, na Mtume asikitika asema, sikumwahi yule ameniponyoka yuenda motoni. Yualia kwa ajili ya kuhurumia, kwa sababu bil hii wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa mtu alobeba dhiki hizi mpaka Allah anampa taslia akimwambia wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Kwenye aya nyingine Allah amwambia la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, usijiumize nafsi yako wakitokubali kuwa waumini, kwa sababu kazi ya imani hidayatu tawfiq minni min Allahi tabarak wa taala. Jambo la kumwafikia mtu kuipata hidaya yako ni hidayatul irshad, ni kulekeza tu, lakini taufiki iko kwa nani? Kwa Allah. Yahdi man yashau ila sirati mustaqim. Kwa hivyo unapomkuta kwamba unapowapata hawataki kuamini hawa jamaa zako, usiumize kifua chako, kwa sababu jambo la kulazimisha kuongoza mtu aingie kwenye imani haiko mkononi kwako. Bali ikaja kwenye Suratul Kahfi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Huenda unajiumiza kifua chako kwa kule kuona vituko vyao, athari zao za ukafiri wanaoendelea nao, lakini hilo lisikuhuzunishe. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sababu ya watu kuletwa ardhini ni mtihani huu, lazima kupatikane wenye kufaulu na mtihani lazima wapatikane wenye kufanya nini? Kufeli. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huruma yake kiasi hicho. Aya nyingine Allah asema, amwambia Mtume, fala ta'sa ala alqaumi alkafirin, usiumie kwa hawa makafiri kuwaona hawakuipata imani. Ni kwamba Mtume apewa taslia kuliwazwa hivyo kwa kuwa alikuwa na moyo wa huruma sana, akitamani kila kheri. Swali ni ujiulize, unaoiona ni kheri, jiulize, Mtume alikuamrisha? Kwa sababu kama hakuamrisha, hapo hakuna kheri. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kujiona tuna dharura ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wema wake katika maisha yetu, Allah tusifia kwamba mlikuwa katika kingio la moto, wa kuntum ala Shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Mulikuwa kwenye kingio la shimo la moto, mtume akaletwa kuja kuwaokoa. Tuna dharura na sisi mwenye kufanyiwa wema aregeshe shukurani. Shukurani yetu ni kila mara ukimkumbuka mtume useme Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, umsalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.